Ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu na wa upendo ibada ya Jumapili.
Yes. Amen. Yes.
Yaani ukiona naipanga namna hii ujue ni ya matendo yasiyokuwa na idadi.
Yes.
Ni ajabu zisizokuwa na idadi.
Amen.
Ibada ya Jumapili itakuwa ni ibada ya uvumba na manemane kutoka katika nchi teule ya Israeli.
Amina. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na ibada hiyo ni kuondoa roho za mizoga iliyopangwa kwenye mipaka ya maisha yako.
Yes.
Na ibada hiyo itakuwa ni ibada ya kuteketeza mikoba ya kifamilia ya uchawi na uganga na ushirikina.
Amen. Yes.
Huenda unaijua ama hauijui.
Ndio.
Maadamu imekutesa na kukuletea dhiki ya kimaisha, dhiki ya kiuchumi, dhiki ya kiafya, dhiki ya kifamilia, umekuwa mnyonge, umekuwa dhaifu, umekuwa na maradhi yasiyoeleweka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka nikuhakikishie, hiyo ni adhabu ya mikoba usiyoijua katika familia.
Yes. Ndio. Amen.
Manake ni ya vizazi na vizazi.
Yes.
Na kwa sababu hakuna mbeba mikoba, na wewe umeikataa, imekuangushia mapigo.
Ndio. Yes. Ndio.
Tutayageuza mapigo yao yawarudie wenyewe. Na wale wanaoitunza, na wale wanaoisimamia, na wale wanaoiamsha ile mizimu ya mikoba ya kichawi na uganga ili kuleta maafa kwa vizazi vyetu, Jumapili tunawazika wazima wazima.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ungeongeza makofi makubwa hapo ulipo. Yes.
Tuwazike wazima wazima ama tuwaache hivyo hivyo?
Tuwazike wazima wazima.
Kwa hiyo Jumapili utakaposikia kuna watu wamezikwa wazima wazima, ujue unahusika.
Ndio. Yes.
Manake sio kwa ibada na maombi yatakayofanyika hapa, kwa sababu ndio siku ambayo ni ya hitimisho ya maombi yetu ya siku ngapi?
Amen. Ndio. Sita.
6.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.